Dada yangu nataka niende dada nikapeleke beseni hiyo milazi yake sio poa. Maanake nikipiga judo nimeinuka mtu aone kichwa tu.
Shoga.
Nikipiga judo shoga yangu nikiinuka kichwa. Maana shoga yangu
Kwani tarehe ngapi shule yenyewe?
Tarehe 18 mwezi wa 7.
Jamani, kumbe hapo tu.
Hapo tu hata sio mbali. Shoga yangu ile minywele kama nilivyokuambia.
Mama hata usijali, yani wewe hapa njoo masaa yote.
Una uhakika shoga yangu? Maana yake nywele zenyewe si unaziona hizi design yake.
Oho.
Hiyo midela dada ndo usipime. Yaani mpambe shoga yangu hatari. Nikipiga pasi hapa.
Kama vile nakuona hapo katika wewe katika bora.
Mie tena maana yake nikifanya haya.
Unataka tena shoga.
Makubwa. Mzoeeni huyu shoga yangu jamani.
Shoga yangu wewe yani.
Sasa hizi
Salama.
Seka nakuomba mara moja.
Aya, sawa nakuja. Hapo shoga yangu tayari. Nakuja sasa hivi kupaka spray tu. Okay. Abe.
Nilikwambia nini kuhusu hiyo ofisi?
Uliniambia usiingie, nisijaze watu wengi.
Sasa au huyo jamaa ni nani pale ndani?
Huyu kaka kaja ameongozana na yule dada mwingine mweusi mweusi aliyokaa pale.
Kwa hiyo ofisi ni sehemu ya kukutana na rafiki zako na wanaume zao, si ndivyo?
Hapana, mume wangu alikuja kwa ajili ya kusuka na hisi alimpa tu kampani. Mie simjui.
Nisikie vizuri, umeelewa? Sasa nakuambia na kuagiza, naomba nenda pale ndani kamwambia yule jamaa atoke, na kama kuna mwanamke wake mle wote watoke.
Jamani, mume wangu yule msichana kaja kusuka na mtu aje na yule kaka.
Umeelewa vizuri?
Eh? Hivi tu niende pale nimwambie, "Wewe kaka naomba utoke."
Unajua wewe msumbufu sana.
Itahitaji picha mbaya.
Au unataka hiyo ofisi nivunje ubaki nyumbani, si ndivyo?
Sio hivyo lakini mume wangu
Nisikize vizuri. Naomba nenda kamtoe yule jamaa pale ndani.
mimi siwezi.
Kama unashindwa niende mwenyewe.
Wafikiri nifikiriaje lakini
Okay, fine, sikiliza. Ngoja niende mwenyewe.
Rich mume wangu usifanye hivyo.
Na kwenda mwenyewe. Umeelewa? Hii habari ya kujaza watu humu ndani nishakwambia siku zote. Kuna watu wengine wanaweka humu ndani wanakuwa na vishawishi vibaya, mwisho wa siku nashangaa tu nyumbani unaondoka bila taarifa, sikuelewi. Umeelewa vizuri? Watakuja kuvunja ndoa yetu hawa.
Sasa wafikiria sasa mume wangu mimi nitawakataza watu kuja hapa, eh?
Umeelewa vizuri? Sikiza, sikiza, naomba nisikize. Mimi nakwenda kumtoa yule jamaa wako. Umeelewa vizuri? Tusiletane mambo ya ajabu. Kaka, nakuomba mmoja.
Kwani kuka vipi? Mbona simuelewi? Eh?
Utamuelewa kwa sababu kila mtu kaja na muda wake shoga yangu. Umesikia? Malizana naye mwenyewe.
Anatoka nende wapi? Toke nende wapi? Simuelewi.